Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na tumai ya kwamba wewe mzima afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Usiku wa leo ikiwa ni saa 7 ya usiku, nimeona vema nije na tangazo ambalo linahusiana na ibada ambayo tunayoiandaa kwa ajili ya tariki ya leo, tariki 26 mwezi ni wa 7 mwaka 2025. Mnamo siku kama ya leo ya Jumamosi, ambayo kanisa la Comfort Missionary Baptist Church chini ya mchungaji Ulimwengu ambaye ni mimi hapa, tunakuleteheni tangazo la mabarikio ya ndoa ya ndugu katika Kristo ambaye ameridhia na ameamua kukamilisha ndoa yake kikanisa, kwa vile yeye ni mtu wa kanisa na ameona vema kama mtumishi wa Mungu sio vema kuwa na ndoa ambayo haikukamilishwa kikanisa. Tunaamini katika ndoa ya kifamilia, tunaamini katika ndoa ya kiserikali, lakini kama vile watumishi wa Mungu hatuhubiri serikali, hatuhubiri mila, lakini tunaposimama mbele za Mungu tunahubiri kile ambacho Bwana alitutaka tuhubiri. Sasa nataka nisome ile andiko moja hapa, alafu baadaye nije kwa matangazo ambayo yatakuwa yanahusiana na ibada itakayofanyika baadaye. Ni kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 13, anasema hivi: Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nami nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali sasa hivi, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Neno ambalo nataka tulichukue hapa ni neno kutimiza haki yote, ama imetupasa kutimiza haki yote. Unajua, kama mtumishi wa Mungu unatakiwa uwe ni mtu wa mfano. Ndio maana naambiaga hata vijana, si kana kwamba sisi wote tulikuwa hatuna uwezo wa kupeana mimba huko na tukaoa, tulikuwa nao. Kuna mabinti wengine ambao si kana kwamba sasa hivi hawana uwezo wa kurendera, uwezo huo wanao. Lakini ukija kuangalia kazi ya utumishi ambayo Bwana ametia ndani mwetu na kuwa na rekodi mbaya, itagharimu sana kuja kuisafisha. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu sana kwa sababu ya ndugu Medare Jerry kukubali ndoa yake iweze sasa kukamilishwa kikanisa, na hii nina uhakika kwamba itaweza kumpa mwanzo mzuri, mwanzo wenye kuwa na nguvu ili kuendelea kufanya kazi ya Mungu katika namna ambayo Bwana mwenyewe atakayomuongoza. Ibada yetu itaanza majira ya saa 10 ya jioni. Saa 10 jioni tutakuwa pale, na anwani yetu ni 7009 Manslick Road na ni Louisville, Kentucky 40214. Hiyo ndiyo zip code. Tutakuwa pale na vipindi viwili. Tuna ibada ya mabarikio ya ndoa, alafu baadaye tutakuwa na sherehe ambayo itakayoanza saa 12:30 mpaka kuendelea. Hivyo tunakuja kukukaribisha. Karibu uweze kufanya ibada pamoja na sisi, karibu uweze kusherekea pamoja na sisi. Tumewaalika watumishi wa Mungu kadha wa kadha ambao tutakao kuwa nao kuanzia kesho hiyo saa 10, na watatushiriki, watakuwa pamoja na sisi ili kutusapoti na kututia nguvu katika kipindi ambacho tutakachokuwa nacho. Tutafurahi sana kama na wewe ukitaka kuja kuwa sehemu ya ibada ambayo itakayofanyika. Zingatia, hatufanyi kwa ajili ya maonyesho, Hatufanyi kwa ajili ya sifa tu za watu, bali tunafanya kwa sababu Bwana ndivyo alivyotaka watu wake wafanye. Hawezi akaja kuhubiri mambo ya ndoa, ndugu yangu Medar, kama yeye mwenyewe hakufunga ndoa. Huwezi ukahubiri habari ya ubatizo halali wakati wewe mwenyewe hujabatizwa ubatizo halali. Na kama vile watumishi wa Mungu tunatakiwa tuwe watu wa mifano. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya wote ambao mtakaojisikia kuwa pamoja na sisi, na tunatumaini ya kwamba siku baadaye tukiwa sote pamoja atatukuzwa Mungu wetu aliyetuumba sote. Ni hivyo, nimetaka tu nije nijulishe haswa kwa habari ya masaa, kwa sababu najua masaa tumeweza kuyabadilisha mara kadhaa. Ilikuwa natakiwa ianze saa 8:30, lakini tuliweka saa 10 kwa sababu ya msiba tulionao hapa kwetu Louisville. Ni hayo ambayo nilitaka kuwajulisheni. Niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki nyote. Tuonane baadaye. Amen.